الشيطان الرجيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول إذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi Was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, jopo la maulama jazahumullahu anna khaira. Ni kipindi cha kusoma masail ya siyam, masail ya funga, ili tukapata kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa wiki hii insha Allah, wacha tuendelee na pale tulipofikia katika mambo au masaili ya sala, alafu tutaangalia tena katika darsa zijazo kama tutahamia kwenye kitabu siyam au tutaendelea hapa hapa insha Allah, tutaangalia. Kwa hiyo tuendelee na almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano katika kitabu sala, ambayo inaelezea fi wajibatiha, kuhusiana na mambo ya wajibu wa sala. Fi wajibatiha, mas'ala hii inazungumzia mambo ya wajibat katika sala. Na taban hizi wajibat ni katika mambo maalum katika madhhab al-Hanabila.
madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ama katika madhahib nyinginezo kama madhhab ambayo ni mashuhuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ni kwamba wajibat pamoja na furudh ni kitu kimoja, ambazo ndio zile arkan, ndio nguzo ambazo tumezisoma. Nguzo, wajibat ni kitu kimoja, isipokuwa wanatofautisha wanazuoni katika masala ya haji. Anasema kwamba fardhi ni ile ambayo inayoharibu, yani ukiacha inaharibika ibada ya hija, lakini wajib ni ile ambayo ni jambo la lazima katika hija, lakini ukiliacha basi unaweza kutoa fidia kama zilivyokuja kwenye utaratibu wa fidia. Huko ndiko alikotofautisha baina ya fardhi na wajib. Lakini katika masala hizi za sala wamesema kwamba fardhi na wajib ni kitu kimoja, isipokuwa katika madhhabi ya Hanabila ndio wametofautisha, wameweka arkan, nguzo mbali, sawa na wajibati hizi wakaziweka mbali, alafu tutakuja kuona na sunan, yani sunna za sala ziko mbali pia vile vile. Kwa hiyo tuziangalie hizi wajibat kama zilivyokuja katika madhhabu al-Hanabila, alafu tutaangalia pia vile vile utaratibu au ugawaji wa hizi wajibati zilizokuja hapa zinazingatiwa vipi katika madhhab nyinginezo kama madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Kwa hiyo anasema wawajibatuha thamania, na wajibati zake sala ziko 8. Tabtulu salatu bitarkiha amdan, hubatilika sala na kuharibika kwa kuziacha kwa makusudi. Tabtulu sala, inabatilika sala bitarkiha amdan, kwa kuziacha wajibati hizi kwa makusudi. Watasqutu sahwan wa jahlan, na huondoka wajibu wake kwa kusahau na kwa kutokujua. Yani ikiwa mtu amesahau akaacha, au hakujua kwamba ni wajib, ni lazima kuletwa, akaziacha pia vile vile, basi swala yake itakuwa ni sahihi. Lakini anasema wayajibu lisahwi anha sujudu sahwi, na inawajibika kwa kusahau, kwa kuzisahau hizi wajibat, inawajibika iletwe sujudu sahwi, sijida ya kusahau kule mwisho wa sala, ili iweze kuziba lile pengo la hizi wajibat. Kwa hiyo anasema falfarqu bainaha wa baina al-arkan, kwa hiyo tofauti iliyopo baina ya hizi wajibat na baina ya al-arkan na baina ya nguzo ni kwamba, sababu unaweza ukaulizwa tofauti kati ya wajib na rukn katika madhhab ya Hanabila kama ilivyo hapa. Kwa hiyo anasema jawabu ni kusema kwamba anna man nasiya ruknan, kwamba yule ambaye amesahau nguzo, anna man nasiya ruknan, kwamba yule ambaye aliyesahau nguzo, lam tasihha salatuhu, haitosihi sala yake, illa bil ityani bihi, isipokuwa kwa kuileta nguzo ile, kama tulivyoona katika darasa iliyopita tulipokuwa tunazungumzia arkan as-sala, nguzo za swala, kwamba kwa hali yoyote ile nguzo za swala hazisameheki katika swala, si kwa kutokujua wala kwa kujua au kwa kusahau na kadhalika. Zote hizo si sababu za kuacha nguzo katika swala. Amma man nasiya wajiban, ama aliyesahau wajib katika hizi wajibat, ajzaa anhu sujudu sahwi, itamtosheleza yeye sujudu sahwi. Sujudu sahwi itakuwa imemtosheleza tayari, Yani itakuwa ile wajib sio lazima tena kuileta kwa Kwa hiyo badala yake atatakiwa alete sujud as-sahwi. Anasema fal arkanu awkadu min alwajibat, kwa hiyo nguzo ni muhimu zaidi, naweza kusema hivyo. Fal arkan, kwa maana hiyo nguzo, awkadu min alwajibat, ni muhimu zaidi kuliko wajibat. Tayari hapo nguzo ni muhimu zaidi kuliko hizi wajibat. Kwa hiyo anasema wabayanuha ala nahwi alati, na ubainifu wake na upambanuzi wake ni kama hivi ifuatavyo. Wabayanuha ala nahwi alati, na upambanuzi wake na ubainifu wake ni kama hivi ifuatavyo. Ya kwanza ni jamiu takbirat, ni takbira zote zile, takbira zote zile, ghaira takbirati al-ihram, isipokuwa ile takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia ile ya mwanzo, ile tulisema kwamba ni nini ile? Takbiratul ihram iliingia katika kundi gani katika mambo ya swala? Ni nguzo, sawa? Ile ni nguzo, ni ruknun min arkani sala. Kwa hiyo haitoingia hapa. Ile ukiacha basi swala haisihi. Tupo pamoja mashaikh? Lakini ukija kwenye hizi takbirati nyingine, ukija kwenye takbirat nyinginezo, basi zitakuwa zinasameheka ukiacha kwa kusahau au kwa kutokujua, lakini tu mwisho utatakiwa ufanye nini? Ulete sujud as-sahwi tayari, ambazo ni sijida mbili, alafu unatoa salamu tayari. Tayib, wanasema wa huwa ma yusamma bitakbiri al-intiqal, anasema nazo ni zile ambazo zinazoitwa kwamba ni takbir au takbirat al-intiqal, ni takbira za kuhama, ni takbira za kuhama, yani kutoka katika hatua kwenda hatua nyingine. Ndio zile katika madhhabi hii inakuwa ni wajibat, ni katika wajibati sala. Kwa hiyo jina maarufu ya takbira hizi zinaitwa ni takbirat al-intiqal, ni takbira za kuhamahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anasema liqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, amesema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yukabbiru fi kulli raf'in wa khafdin, akileta takbira katika kila muinuko na muinamo. Yukabbiru fi kulli raf'in wa khafd, akileta takbira katika kila muinuko na kila muinamo, sawa? Wa qiyamin wa qu'udin, na katika kila kisimamo na kikao akileta takbira, sawa? Kwa hiyo hiyo inatuonesha kwamba kila hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa? Isipokuwa sehemu moja tu anasema samia Allahu liman hamida, sawa, ambayo tutakuja kuiona hapa. Kwa hiyo hadithi hii rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi, imepokewa na Imamu an-Nasa'i na at-Tirmidhi, nayo ni hadith hasanun sahih. Kwa hiyo faqad wadhaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi ila an mat, yani kwa hakika alidumu nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hizi takbirat al-intiqal mpaka alipofariki, yani hakuwa akiziacha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuwa akiziacha.
Kwa maana alikuwa akiendelea nazo kila akiswali akizileta. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Hadithi maarufu ambayo inaonyesha ulazima wa kufuata ule utaratibu aliokuwa akiufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuswali. Kwa hiyo hiyo ni wajibu ya kwanza katika wajibat as-salah. Wajibu ya pili, qaulu sami'a Allahu liman hamida, ni ile kusema sami'a Allahu liman hamida. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amemsikia Allah yule aliyemshukuru. Sami'a Allahu liman hamida, amemsikia Allah yule aliyemsifu na kumshukuru. Hiyo ni tafsiri ya dhahir, sawa eh? Lakini wanazuoni waliokwenda ndani wakasema kwamba ingelikuwa ni kitendo cha kusikia, ingelikuwa sami'a Allahu man hamidahu, sami'a Allahu man hamidahu, kwa sababu samia haitaaddi na lam. Samia inakuja tu hivi moja kwa moja, inahitaji maf'ulun bihi katika nahwu. Yani samia fulanun rajulan, fulani amemsikia mtu akisema kadha kadha, haihitaji ile herufi ya lam. Sasa kwa nini hapa ikaingia herufi ya lam liman? Ha? Wanasema hii ina maana ya kwamba istajaba Allah, yani amemkubali Mwenyezi Mungu. Man hamidahu au liman hamidahu, kwa yule aliyemshukuru, kwa maana amempokea Mwenyezi Mungu, amemkubali yule aliyemshukuru. Na ndiyo maana baada ya hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa kusema Rabbana walakal hamd, ewe Mwenyezi Mungu, sifa zote ni zako na shukrani zote ni zako. Ukiendelea ni uzuri, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, shukrani nyingi au sifa nyingi nzuri zenye baraka ndani yake. Na hapo ukisema manake ndo unaomba kwamba na wewe uwe ni katika wale aliyowakubali Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemshukuru na umemsifu tayari hapo eh. Kwa hiyo kauli hii ya samia Allahu liman hamidahu ni wajib katika wajibat as-sala kwa mujibu wa madhhabi hii ya Hanabila. Lilimami walmunfarid, wa imamu na anayesali peke yake. Lilimami walmunfarid, wa imamu na anayesali peke yake. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yukabbiru hina yaqumu ila salah, akileta takbira wakati anaposimama kuelekea katika sala. Yani anaposimama kwa ajili ya sala huleta takbira, Allahu akbar, yani ndo takbiratul ihram. Sawa eh? Hiyo ni takbirat al-ihram. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha analeta takbira wakati anaporukuu pia. Sawa eh? Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha analeta takbira wakati anaporukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema sami'a Allahu liman hamida, yani amemkubali Mwenyezi Mungu yule aliyemshukuru na kumsifu. Husema hivyo hina yarfa'u sulbahu min ar-rak'a, yani wakati anaponyanyua mgongo wake kutoka kwenye Rukuu. Arrakaa hapa kwa maana ya rukuu, sio rakaa yenyewe inayokusudiwa, bali arrakaa hapa ina maana ya arrukuu. Kwa hiyo husema samia Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arrakaa, wakati anaponyanyua mgongo wake kutoka kwenye rukuu. Sawa eh? Thumma yaqulu wa huwa qa'imun, kisha anasema huku ameshasimama, rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd, ee Mola wetu, sifa na shukrani zote ni zako. Hadithi hiyo rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hoja ni ile ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu nayo haya na haikusimuliwa kwamba kuna kipindi aliacha. Kwa maana hiyo hiyo kudumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya inaonesha kwamba ni lazima kuyaleta katika kila sala. Na hapa aliposema kwa imam na anayesali peke yake, hapa ametolewa nani hapa? Nani ambaye hakuwajibishwa na hili? Naam, naam, maamuma. Sawa eh? Kwa hiyo maamuma kwake yeye si lazima kusema samia Allahu liman hamida. Sawa eh? Na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, yani imamu anaposema samia Allahu liman hamida, nyinyi maamuma semeni rabbana walakal hamdu, msirejee ile ile, usirejee kusema samia Allahu liman hamida kama wanavyofanya baadhi ya watu wasiojua kwamba imamu akishasema samia Allahu liman hamida, na yeye kwanza anasema samia Allahu liman hamida alafu tena rabbana walakal hamd. Hiyo sio sahihi. Sahihi ni kuto kuisema samia Allahu liman hamida. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ndio maana akasema hii ni kwa imamu na anayesali peke yake. Ama maamuma yeye jukumu lile anabebewa na imamu wake. Tayib. Kaulu kusema rabbana walakal hamdu ya tatu, wajibu ya tatu ni kusema rabbana walakal hamdu, yani hiyo baada ya sami Allahu liman hamida. Lilma'mumi faqat, kwa maamuma tu kwa maamuma tu ndo anasema hii rabbana walakal hamd. Amma al-imamu wal munfarid, ama imamu na anayesali peke yake, fayusannu lahum aljam'u bainahuma, kwa hiyo inasuniwa kwao kuchanganya baina ya zote hizi mbili. Kwa imam na anayesali peke yake, wajibu wao ni kuchanganya zote mbili, sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Ama maamuma yeye ni rabbana lakal hamdu peke yake kama tulivyoona. Lihadithi Abi Hurairah almutaqaddim, kwa hadithi ya Abi Huraira iliyotangulia huko juu, walihadithi Abi na kwa hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, wa fihi, na ndani yake imekuja wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamd. Ndio hii tuloisema hadithi, kwa maana ataposema imam sami'a Allahu liman hamida, basi semeni rabbana lakal hamdu. Hadithi hii rawahu Muslim wa Ahmad. Sawa eh? Tayib. Hiyo ni wajib ya tatu katika wajibati nane. Wajib ya nne, wa qawlu, na kusema subhana rabbiyal azim marratan fi ruku', yani kusema subhana rabbiyal azim mara moja katika rukuu. Hii ni wajib katika madhhab ya Alhanabila, kusema subhana rabbiyal azim mara moja katika kurukuu ni jambo la wajibu, kwa maana ile kuongeza mara tatu au zaidi ile ni sunna sasa, sawa eh? Lakini wajib ni kusema mara moja.
ili mradi kwamba umepata ile atumanina, ule utulivu. Sawa. Na hiyo sio kwamba inasemwa hivyo kwamba ndo tufanye mara moja, la, hiyo inasemwa tujue zile ahkam tayari, ili kwamba ikitokezea mathalan, imetokezea dharura, umeleta moja tu ukanyanyuka, sasa pale unauliza nini hukumu yake, nini hukumu ya swala yangu? Pale ndio inakuja unaambiwa kwa kuwa wajibu ushaileta, basi swala yako ni sahihi tayari. Inakuja kwa mazingira kama hayo, sio kwamba kwa mazingira kwamba ndo uruhusiwe kuyaacha na kadhalika, sio kwa mazingira hayo. Tayari hapo eh? Wajibu ya tano katika wajibat ni qaulu subhana rabbiyal a'la, ni kusema subhana rabbiyal a'la. Na hizi zote mbili, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, zote zimekuja kwa riwaya ya kutokutaja wa bihamdihi, na zimekuja pia vile vile kwa riwaya ya kutaja wa bihamdihi. Kwa hiyo kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ni sahihi, na kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi pia nayo ni sahihi kabisa. Na uzuri kufanya tanawu, yani kufanya hii na hii sawa, nyakati tofauti. Wakati mwingine unasema subhana rabbiyal a'la, wakati mwingine subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, na hivyo hivyo subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Tupo pamoja eh? Naam. Qaulu subhana rabbiyal a'la, wajibu ya tano ni kusema subhana rabbiyal a'la marratan fi sujudi, mara moja katika kusujudu, mara moja katika kusujudu. Liqauli Hudhaifata radhiyallahu anhu fi hadithihi, kwa kauli ya Hudhaifa radhiyallahu anhu katika hadithi yake aliposema, kana yani nabiya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu fi ruku'ihi, akisema katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim, wa fi sujudihi subhana rabbiyal a'la. Sawa alikuwa akisema hivyo. Hadithi hiyo rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Watusannu ziyadatu, na inasuniwa kuzidisha fi tasbihi fi sujudi, katika kuleta hizi tasbihi katika asujudi wa rukui na rukuu, ila thalathin, mpaka mara tatu kama tulivyosema. Kwa hiyo inasuniwa aziada, kuzidisha fi tasbihi, katika hizi tasbihi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, na kuongeza bihamdi fi sujudi wa rukui, katika sijida na kurukuu, ila thalathin, mpaka mara tatu hivi. Sawa, mpaka mara tatu ni sunna, kwa sababu ndipo unapopatikana ule utulivu wenyewe hasa. Sawa, ule utulivu wenyewe ndipo unapopatikana kwa kuongeza. Na kwa imamu ni uzuri zaidi akaongeza hasa yeye kwa uchache mara tano hivi. Sawa, kwa uchache kwa imamu mara tano, ili kwamba awape fursa na wale maamuma angalau wazipate tatu, kwa sababu imamu ile amekwenda yeye anaanza kabla ya wale kufika, sawa, na atanyanyuka kabla ya wale hawajamaliza. Kwa hiyo muda wa maamuma unakuwa ni finyu ukilinganisha na wa imamu. Imamu akisema kwamba alete tatu, basi maamuma pengine atapata moja, mbili, akisema kwamba anamfuata sasa yule imamu wake tayari. Kwa hiyo ni vyema imam wakawa wana wapa fursa maamuma katika kuleta ukamilifu wa sala zao. Ya sita, qauluhu ni kusema kwake, rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe, baina sajdataini, baina ya sijida mbili. Lihadithi Hudhaifa, kwa hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu baina sajdataini, alikuwa akisema baina ya sijida mbili, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli.
Sawa eh? Ewe Mola nisamehe, ewe Mola nisamehe. Alikuwa akisema hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo rawahu an-Nasai wa Ibn Majah, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Na imekuja nyongeza kwamba rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini waafini warzuqni. Sawa eh? Ukiweza kuileta hiyo sawa, lakini kama hukuweza utatosheka na hapo hapo rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Tayari eh? Tayib. Ya saba, at-tashahhud al-awwal, kuleta tashahhudi ya kwanza au Waswahili tulivyozoea kuita tahiyatu ya kwanza. Sawa eh? Ala ghairi man qama imamuhu sahwan, kwa yule ambaye hakusimama imamu wake kwa kusahau. Ala ghairi man qama imamuhu sahwan, kwa yule ambaye imamu wake hajasimama kwa kusahau. Tumeelewana vizuri hapo? Yaani yule ambaye imamu wake amekaa, basi na yeye analazimika kukaa ile tashahudi ya kwanza. Ama yule ambaye imamu wake amesahau, ameshasimama na akaiacha ile tashahud, kwa hiyo na kwake yeye pia vipi, itakuwa si lazima kukaa, anatakiwa mfuate imamu wake. Tumeelewana vizuri hapo eh? Yaani imamu wako anaposahau tashahudi ya kwanza na ikawa hamkuwahi kumkumbusha mpaka akasimama sawa sawa, basi mnapaswa nyote maamuma mumfuate. Mwisho tena mtakuja kuleta pamoja sujud as-sahwi. Nasema fa innahu la yajibu alayhi liwujubi mutaba'atihi, kwani hakika huyo maamuma haitowajibika juu yake hiyo tashahud, liwujubi mutaba'atihi, kwa sababu ya ulazima wa kumfuata kwake imam. Kwa kuwa ni wajibu kumfuata imam, kwa hiyo akiacha yale mambo ambayo siyo nguzo, basi utalazimika umfuate. Ndo kama hiyo tashahud ya kwanza. Sema li anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma nasiya at-tashahhud al-awwal, yani pindi aliposahau tashahudi ya kwanza, lam yaud ilayhi, hakuirejea tena, hakurejea akakaa tena, aliendelea na sala yake. Wajabarahu bisujudi sahwi, na akaiziba au tunaweza kusema akaiziba au akaisahihisha sala yake bisujudi sahwi, kwa kuleta sujud as-sahwi mwisho wake. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi maarufu katika masala hayo. Watashahhudu al-awwal, na maana hiyo tashahudi ya kwanza ni kusema at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo ndiyo tashahudi ya kwanza, na hapo ndipo inapoishia. Sawa eh? Zipo siyakh kwa maana aina nyingine za kuleta tashahud. Sawa eh? Kwa mfano kama vile kusema at-tahiyatu almubarakatu was-salawatu wat-tayyibatu lillah. Sawa eh? Pia ipo hiyo. Kwa hiyo kama unaleta kwa mfumo huo ni sahihi pia. Alafu baada ya hapo tena unaendelea kama hii, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwisho tu kunabadilika, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii imemalizia wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo uchunge ni mfumo gani unaoleta wa tashahud. Kama ni huu basi ukite hapa, Kama ni mwingine basi ulete kama ulivyokuja. Lakini katika madhhabu Shafi'i tutakuja kuona kwamba katika mambo muhimu katika ab'adhu sala ni kuongeza na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tashahud ya kwanza, japo kwa uchache, japo kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad bas tayari. Ama ile kuwasalia watu wake na kadha na kadha, familia yake, ile inakuja tashahud ya mwisho. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii ni katika madhhab ya Hanabila na wengineo, lakini madhhabu Shafi'i imekuja hivyo kwamba unaongeza kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika tashahud ya kwanza. Tutakuja kuiona masala hiyo inshallah. Na ya mwisho katika wajibat kwa mujibu wa kitabu chetu ni kwamba aljulusu lahu, ni kukaa kwa ajili ya hii tashahudi ya kwanza, ai at-tashahhud al-awwal, yani tashahudi ya kwanza. Li hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an, kwa hadithi ya Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, ambayo imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, idha qa'adtum fi kulli rak'atayn, yani mutakapokaa katika kila rakaa mbili, faqulu, basi semeni attahiyatu lillah, yani isomeni hii tahiyatu lillah. Sawa, isomeni hii tahiyatu lillahi mtapokaa katika kila rakaa mbili. Na maana yake nini tukisema attahiyatu lillahi wassalawatu? Maana yake kimukhtasari ni kusema kwamba attahiyatu lillah, yani maamkizi yote yaliokuwa mazuri, sawa basi yanamstahikia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tunamuamkia Mola wetu kwa kila aina ya maamkizi yaliyokuwa mazuri, sawa yani heshima zote ni zake Allah. Wassalawatu, na sala zote tunazozisali ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattayibatu, na mambo mazuri mazuri yote ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka zake zote ziwe juu yako. Assalamu alaina, amani pia iwe juu yetu sisi, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amani iwe juu yetu sisi na iwe juu ya waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tukaambiwa tujitahidi tuwe ni waja wema. Kwa nini? Kwa sababu tutapata fursa ya kuombewa dua na kila anayesali juu ya mgongo wa ardhi. Kila anayesali juu ya mgongo wa ardhi, kama ni mtu mwema, anakuombea dua. Ndo hapa unaingia. Amani iwe juu yetu sisi na iwe juu ya waja wa Allah waliokuwa wema wote. Kama umeingia katika ibadillah salihin, basi dua inakuhusu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Ashhadu an la ilaha illa Allah, yani ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Sawa eh? Ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake, abdun la yu'bad, yani ni mja ambaye haabudiwi, wa rasulun la yukadhab, na mtume ambaye hakadhibishwi. Kwa maana ni mja si muabudu mja huyo, lakini ni mtume simkadhibishi, namsadikisha. Tayari hapo eh? Hiyo ndiyo maana ya mukhtasar kabisa kuhusiana na hii at-tahiyat. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba kama alivyosema Mtume sallam, idha qa'adtum fi kulli rak'atayn, mtakapokaa katika kila rakaa mbili, faqulu at-tahiyatu lillah, semeni at-tahiyatu lillah mpaka mwisho wake. Walihadithi Rifa'a ibn Rafi' Na kwa hadithi ya Rifaa bin Rafi' radhiyallahu anhu aliposema, fa idha jalasta fi wasat as-salah fatma'inna, yani utakapokaa katikati ya swala basi tulizana. Tulizana. Na katikati na kusudiwa yani ile katika tashahudi pale unaigawa sala sehemu mbili, yani katika tashahudi ya kwanza. Kwa hiyo fa idha jalasta fi wasati sala, utakapokaa katikati ya sala, fatma'inna, basi tulizana. Waftarish fakhidhaka al-yusra, na lilaze paja lako la kushoto, thumma tashahhad, kisha utoe shahada, yani usome hiyo tashahud ambayo ni tahiyat. Sawa? Thumma tashahhad, kisha usome tashahud. Kukalia au kulinyoosha paja la kushoto, yani ni kukaa kikao cha iftirash. Sawa? Tunakijua. Kwa faida mmoja atuoneshe. Nani atatuonesha mashaka? Kijana mmoja atuoneshe. Sadaqatun jariya. Ukimuonesha mtu aliokuwa hajui manake ndio tayari ushaikeza hapo kwenye benki ya Allah jalla jalaluhu. Naam, tumeona hapo. Hicho ndo kikao cha tashahud ya kwanza, kwa maana unakalia mguu wako wa kushoto, lakini mguu wa kulia unafanya nini? Unaunyoosha. Sawa? Hicho ndo kikao cha tashahud ya kwanza. Na hata tuseme ukiulaza ule mguu wa kulia huko, yani kwa maana hivyo vidole ukavilaza, pia nayo inafaa. Sawa? Wengine wanakuwa hawawezi vile vidole kuvipinda hivi. Kwa hiyo hata ukivilaza ni iftirashi pia vile vile, kama alivyosema hivyo Sheikh Bakr Abu Zaid katika risala yake La Jadida fi Ahkam as-Salah. Kwa hiyo hiyo ni tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya mwisho tuoneshe, unakalia kalio moja, sawa? Na unautoa mguu wako wa kushoto chini ya mguu wa kulia. Tumeelewana vizuri? Tashahudi ya mwisho, tahiyatu ya mwisho utakaa kwa mfumo kama huu. Tumeelewana mashekhe? Shukran sana, jazakallah. Sasa hivi vikao ambavyo ni baina ya sijida mbili hivi, utakaa kile kile kikao cha tashahudi ya kwanza, sawa? Utakaa kikao kile kile cha tashahud ya kwanza katika vile vikao vinginevyo katika swala. Na hii mikao ni mikao ya sunna ambayo ikiwa utaweza kuikaa basi ni vizuri, lakini kama hukuweza basi sala yako ni sahihi. Utakaa kwa ule mkao ambao utakaouweza na sala yako ni sahihi, lakini ukikaa hivi na ukiweza basi ni vizuri zaidi. Sasa tuangalie mgawanyiko wa haya mambo au imezingatiwa vipi mambo haya katika al-madhhab ash-Shafi'i radiyallahu au rahimahullah. Kama tulivyoona katika nguzo, nguzo ziko 14, lakini Imamu Shafi'i amezigawa sunanu sala, sunna za sala, akasema sunna hiya mimma yutlabu min al-insani fi'luhu ala ghairi sabili al-luzum, yani ni yale ambayo mtu anatakiwa ayafanye si kwa kulazimishwa. Tayib. Kwa hiyo zikagawiwa sunna, kuna as-sunanu allati tuadda qabla as-sala, kuna sunna ambazo zinatekelezwa kabla ya sala. Akasema adhana, iqama, kujiwekea sutra, kwa maana kujiwekea kitu kabla ya kusali, kwamba iwe kuna kitu hivi, ikiwa ni ukuta au nguzo au kama kuna mtu amekaa kama hivyo, Basi unasali nyuma yake, sawa? Au kama una mkoba unaweka mbele, yani isiwe unasali tu hivi sehemu ya wazi. Tumeelewana vizuri eh? Inatakiwa kwamba uweke kitu mbele, iwe ni sutra, ni sunna hiyo, kama ilivyokuja kwenye hadithi mbalimbali. Hizo ni sunna ambazo ni kabla ya sala, lakini kuna sunna ambazo tuadda athna as-sala, ambazo zinatekelezwa ndani ya sala. Wa hiya qismani, nazo zimegawiwa sehemu mbili. Kuna ab'adun wa hay'at. Kuna vitu vinaitwa ab'ad katika madhhabu Shafi'i na kuna hay'at. Ab'ad anasema hiya kullu ma yujbaru tarkuhu bisujudi sahwi bi akhir as-salah, yani ni kila jambo ambalo linazibwa pengo lake kwa kuletwa sijida ya kusahau mwisho wa swala. Jambo hilo ndo linaitwa ab'ad, na miongoni mwazo ndo hizi wajibati tulizoziona hapa, tutakuja kuziona. Na hayat hiya allati la yujbaru tarkuha bisujudi sahwi. Hayat ni yale mambo ambayo hayatakiwi, hata ukiacha hutakiwi ulete sujud as-sahwi. Sasa ab'ad ziko tano katika madhhabu Shafi'i. Ya kwanza at-tashahhud al-awwal, ni ile tashahudi ya kwanza ambayo huko tumeiona kwamba ni katika wajibat, lakini huko ni katika ab'ad, ni lugha tu, lakini wote wamewafikiana kwamba ukiacha tashahudi ya kwanza, ukiacha julus, kukaa kwa ajili ya ile tashahudi ya kwanza, basi utatakiwa mwishowe ulete nini? Sujudu sahwi. Kwa hiyo Imamu Shafi'i yeye anaita ab'ad, lakini Imam Ahmad bin Hanbal yeye anaita nini? Wajibat. Lakini makusudio ya wote ni mamoja. Tayari hapo eh? Akasema, akaongeza. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza na ya pili, tashahudi na kukaa ni mbili hizi. Ya tatu, as-salatu ala an-nabiyyi aqiba at-tashahhud al-awwal, yani kumsalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa tashahudi ya kwanza, kama tulivyoona. Yeye ameliweka hili ni jambo la lazima Imamu Shafi'i, kwamba kuleta tashahud unatakiwa mwishowe ulete umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad. Tayari eh? Hiyo ni katika ab'ad. Lakini ya nne ni as-salatu ala ali nabii sallallahu alaihi wasallam ba'da at-tashahhud al-akhir, yani kuwasalia jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ile tashahudi ya mwisho. Sawa, hii ni katika ab'ad as-salah katika madhhabu Shafi'i. Na ya tano ambayo ni ya mwisho katika ab'ad ni al-qunutu inda al-i'tidali min ar-rak'ati ath-thaniyati fi salati al-fajr, kuleta kunuti baada ya kuitidali kutoka katika rakaa ya pili ya sala ya alfajiri. Hii ni katika nini? Ab'adu sala katika madhhabu Shafi'i, yani ni katika mambo muhimu ambayo kama ukiacha kwa makusudi basi ulete sala inaharibika, sawa. Lakini ukiacha kwa kusahau ulete sujud as-sahwi. Hiyo ni kutokana na hadithi ambayo iliyotegemewa katika hayo. Hatuzungumzii kwamba ipi ni sahihi ipi sio sahihi, lakini tunazungumziana vile ilivyozingatiwa katika madhhab. Tumeelewana vizuri eh? Lakini pia hiyo hiyo kunut fi rak'ati al-akhirati min al-witri, katika ile raka ya mwisho ya witri, fi nisfi thani min Ramadhan, katika nusu ya pili ya Ramadhani, yani kuanzia mwezi 15 pale kuleta kunuti katika witri inakuwa ni katika ab'adhu sala, usiache. Hiyo ni kwa mujibu wa ijtihad katika madhhab ya al-Imam ash-Shafi'i. Tupo pamoja mashaikh hapo. Kwa hiyo Imam Shafi'i alichokizingatia hapa katika hizi wajibat kama tulivyoona ni ile tashahudi ya kwanza na Kikao chake tu. Kwa hiyo sita zote zile yeye amezizingatia. Tutakuja kuona hapa katika hayat as-sala, yani katika yale mambo ya sunna. Sawa? Kwa hiyo anasema hayat ni khilafu al-ab'ad, ni kinyume cha ab'ad. Ikiwa ataacha mwenye kusali basi hatotakiwa alete sujud as-sahwi na sala yake ni sahihi. Akataja kwamba at-talaffudhu bin-niyya, kwanza ni kutamka nia kama tulivyoona na ikhtilafu ya wanazuoni katika hilo, na tukaona kwamba kuto kuitamka ni uzuri zaidi. Alafu tukaona kwamba raf'u yadaini, kunyanyua mikono wakati wa takbiratul ihram ni sunna pia vile vile. Akasema kwamba kuweka batini kaffihi al-ayman ala dhahri kaffihi al-aysar, yani kuweka hivi mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto tayari. Alafu an-nadharu ila mawdhi'i as-sujud, kuangalia sehemu ya kusujudia ni katika sunna. Pia yusannu qira'atu du'a'i at-tawajjuhi ba'da takbirati al-ihram, inasuniwa kusoma dua ile ya tawajjuh, yani wajjahtu wajhi ile au ya kufungulia sala baada ya kuleta takbiratul ihram. Akasema alisti'adhatu ba'da at-tawajjuh, kusoma a'udhu billahi baada ya ile dua ni katika ab'adh, katika hayat. Sawa. Ya saba, aljahru bilqira'ati fi mawdhi'ihi, yani kudhihirisha kisomo katika zile sehemu za kudhihirisha, wal israru fi mawdhi'ihi, na kuficha katika sehemu zile za kuficha. Sawa. Tayib. Alafu at-taminu inda intihai al-Fatiha, kuleta amina baada ya kumalizika kusoma suratul Fatiha. Alafu qira'atu shay'in min al-Qur'ani ba'da al-Fatiha, kusoma chochote katika Qur'an baada ya kusoma suratul Fatiha ni katika sunna. Pia at-takbiru inda al-intiqalat, hapo sasa tunagusa wajibati zetu. Takbira wakati wa kuhamahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hizi katika madhhabu Shafi'i ni katika nini? Sunna, si katika wajibat, si katika mambo ya lazima. Kwa hiyo hata ukiacha ukenda kimya kimya hivi, swala yako ni sahihi katika madhhab Ash-Shafi'i. Tayari hapo. Alafu at-tasbih inda ar-ruku'i was-sujud, ile kusema subhana rabbiya al-azim, subhana rabbiya al-ala, katika madhhabu Shafi'i ni sunna. Tupo pamoja hapo? Hii tunasomeshana tusije tukaona kwamba hivi alivyo kwenye kitabu chetu ndo hivi hivi, hakuna mengine. La, yapo mengine, ndo haya tunayoelezana, alafu tutakuja kukusanya pamoja lipi tu tukamate inshallah. Alafu wad'u al-yadaini ala al-fakhidhaini, kuweka mikono miwili juu ya mapaja wakati wa tashahud ni katika sunna. At-tawarruk wal-iftirash, vikao hivi tulivyooneshana. Tawarruk katika ndio kile kikao cha mwisho, iftirash kile kikao cha tashahudi ya kwanza ni katika sunna pia vile vile. As-salatu al-ibrahimiyya thumma ad-du'a ba'da at-tashahhud al-akhir, kuleta salatu al-ibrahimiyya, kuleta dua baada ya tashahud ya mwisho, sawa. Nasema at-taslimatu athaniya, salamu ya pili ile ni sunna, ma'a al-iltifati ila jihati al-yamin, pamoja na ile kugeuka upande wa kulia na kugeuka upande wa kushoto, zote ni sunna zile. Kilichokuwa ni nguzo ni ile kusema ile assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo kama hujageuka salamu yako ni sahihi. Tumeelewana vizuri? Nguzo ni yale maneno, sio ile kugeuka. Kugeuka ni sunna. Na kama tulivyotangulia kusema, hatusemi haya kwamba ndo tufanye, la, tunasema haya ili kwamba tujue zile ahkam, ikitokezea tujue tunafanya nini na tujue hukumu za sala zetu. Tayari hapo? Kwa mfano mtu anaumwa na shingo, Hawezi kugeuka. Kwa hiyo atasema tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, basi swala yake ni sahihi. Madamu kashaleta nguzo ile, kugeuka ni sunna, haidhuru. Pia vile vile alkhushu'u fi sairi sala, kuwa na khushu'i katika sala yote ni katika sunna ambayo imesisitizwa sana. Nasema yusannu lirrajuli, inasuniwa kwa mtu fi sujudi, katika sijda, mujafatu mirfaqaihi an jambaihi, yani ile kutanua hivi mikono na kuinyanyua na tumbo lake lisigusane na mapaja yake. Tofauti na mwanamke anatakiwa ajikusanye kusanye kidogo, asijiachie achie sana. Kadhalika yusannu lilmar'i, inasuniwa kwa mtu kusali katika sutra kama tulivyoona, aike sutra mbele yake, kama inavyosuniwa katika salam kusema wa rahmatullah baada ya kusema assalamu alaikum. Kwa hiyo ile assalamu alaikum ndiyo nguzo. Kwa hiyo kuongeza wa rahmatullah ni sunna, sawa eh? Kwa hiyo kwa mfano imemtokezea mtu amesema assalamu alaikum akatokwa na udhu, alafu ndo akakamilisha wa rahmatullah, anauliza nini hukumu ya sala yake? Hapo hukumu ya sala yake vipi mashekhe? Ni sahihi, kwa sababu tayari alikuwa akashakamilisha ile nguzo, ilikuwa bado sunna. Kwa hiyo kwa kuwa sunna hakuipata, sala yake ni sahihi, haidhuru sana. Hiyo ndo faida ya kusoma fiqhi, kwamba unaweza kupambanua mambo na kujua kwamba kipi ni lazima, kipi si lazima, na kujua hukumu za mambo mbalimbali. Kwa leo tulikusudia kwamba tumalizie hapa na tuyafafanue kwamba ni ipi hasa yenye nguvu zaidi kati ya madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal na madhhabi ya Shafi'ia, lakini kutokana na muda hatutowahi kwa leo. Inshallah tuangalie katika darasa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Naam, sasa fursa kwa ambaye
Jambo moja. Juzi niliuliza kuhusu kofia kuweka hapo kwa jibu.
tafadhali. Ndio.
Sasa kuna wengine msikitini hii sijida ndio kufahamisha, lakini kuna wengine wanalala huku hii huku, nataka kujua wanalala hivi kunyosha mgongo au kitu gani hichi?
Ndio. Inatakiwa kwenye sijida iwe kati na kati, usijibane sana kwa maana ukawa kama vile unasujudu kwenye mapaja yako, wala usijiachie sana ikawa kama unalala hivi. Walakin baina dhalik, lakini iwe baina ya hapo. Kwa hiyo ikiwa mtu anafanya moja katika hizo mbili, ima anajikunja sana au anajiachia sana, tutamwambia hivyo si sahihi. Usahihi ni kuwa wastani, sawa, bila kujikalifisha wala kujibana. Allahu a'lam. Naam.
Basi langu ni
Nisema hapo kama sitra,
Sutra. Sutra.
lakini kuna wanaoamini wengine kwamba sitra ni wajibu, na kuna bwana akatoka kitabu sasa kuonyesha sitra ni wajibu.
Ndio.
Kuna mtu aweza kutoka kule kwa shekhe yule akaifuata huku sitra, na kama hivyo ukifanya naona kama swala yako sio, inakuwaje?
Ndio. Ndio mambo ya ufahamu. Sawa? Kila mtu na anavyofahamu.
Sheikh Albani huyu yeye anasema ni wajibu, anasema kwamba sitra ni wajibu, na watu wanafuata, anaweza kutoka mtu kule akaja kupata.
Ndio tunasema mambo ya ufahamu. Hata wanazuoni wanapishana na kutofautiana katika ufahamu. Kila mmoja ana ufahamu wake wa zile nusus na hadithi mbalimbali, sawa. Wapo waliozichukulia kwamba ni wajibu moja kwa moja, na wapo wanazuoni waliosema kwamba ni sunna.
Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kila tukiendelea kusoma tutazidi kuyaona hayo. Tumeelewana vizuri eh? Allahu a'lam. Naam.
Shehe, unamwambia imamu akisahau kuleta tahiyatul mwanzo, sisi maamuma tuondoke naye tuondoke,
Naam.
lakini tatizo umesema akimaliza sijasahau, naye kasahau, sisi maamuma tumekumbuka tufanye nini?
Ndio. Hiyo sijda tusahau.
Ndio kasahau imamu
Tumwambie akisahau kuleta sijda tusahau, tumwambie bwana umesahau, lete sijda tusahau.
ameshatoa salamu yeye.
Aha. Ndio tutamwambia bwana umesahau ukuleta tahiyatu, tuletee sijda tusahau. Kwa hiyo akileta na sisi tutakwenda naye, alafu atatoa salamu. Tayari? Allahu a'lam. Wa alaykum assalam.
Ndio katika kusimama natakiwa miguu tuielekeze hivi au tuielekeze hivi?
Katika kisimamo shakufahamu miguu inatakiwa isimame kwa wastani, sawa eh? Yaani mtu asijikalifishe sana kujipinda wala asiitawanye sana hivi. Haya mambo yanakuwa ni ya wastani. Tumeelewana vizuri eh? Yaani isiwe kwamba amejipinda sana kwa maana amejikalifisha mpaka akawa anaumia pengine eh? Au akawa amejiachia sana akawa ameweka kama V hivi, sawa. Lakini natakiwa iwe wastani. Khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni katikati yake. Naam.
Na jingine kuhusu rukuu. Rukuu tumeambiwa mgongo unyooke.
Naam.
Sasa kuna wengine wanakuwa hivi
Kwa maana ananyanyuka kidogo.
kana au
Kwa kweli kama tulivyooneshana hapa katika darasa iliyopita kwamba mgongo unatakiwa unyooke hivi, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa mtu amenyanyuka kidogo lakini ameshika magoti yake, rukuu yake ni sahihi, lakini haijakamilika. Ndio kama vile mtu aliyebonyea kidogo, sawa, akafanya tumbo kwenye mgongo wake, basi rukuu yake ni sahihi, lakini huwa haijakamilika hasa vile inavyotakiwa. Rukuu iliyokamilika ni ile tulionyeshana katika darasa iliyopita, kwa maana mgongo umenyooka na mikono iwe imeshika kwenye magoti hapa na umeangalia sehemu ya kusujudia. Hiyo ndiyo rukuu sahihi. Wallahu a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.